Na nafasi ya Mungu ndani ya mtu. Kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 14 ule mstari wa 7 na wa 10. Biblia inasema, Yohana Mtakatifu ile sura ya 14 mstari wa 7 na wa 10. Anasema, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na baba yangu na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Mstari wa 8 Biblia inasema, Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Kwa nini Filipo alifika hapo? Lakini ule mstari wa 9 unasema, Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue? Filipo, aliyeniona mimi amemwona na Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Mstari wa 10. Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Nimeanza na hiki kitabu cha Yohana hii sura 14 7 na 10. Wakati Yesu anataka kwenda kuukabili msalaba, wakati anataka kwenda msalabani, anatakiwa kwenda msalabani, Biblia inasema hii kilikuwa ndio kikao cha mwisho kwao, lakini kilichowachanganya ni kwamba kwa nini anasema Baba, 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 kila kitu Baba, kila kitu Baba, kila kitu Baba. Huyo Baba yuko wapi? Nijiuliza maswali mengi sana kwa muda mrefu, kwa sababu siku alikuwa na msisitizo mkubwa, nao akaja kwa msisitizo ule. Filipo akashindwa kuvumilia, akasema yatotosha, tumesikia sana habari ya baba yako, tunataka kumuona. Akasema Filipo, na Filipo akasema yatutosha, maana yake tumechoka kusikia. Haleluya. Jibu la Yesu anasema, umeniona mimi? Kama umeniona mimi, unasemaje tena hujamwona Baba? Kama umeniona mimi, umemwona Baba. Swala ambalo Yesu alikuwa anazungumza sio swala ambalo wao walikuwa wanalitazama. Na ndio maana tunapozungumzia swala la Yesu kukaa ndani yako, wakati mwingine inaweza kukuchanganya kidogo. Kwa nini? Kwa sababu unapata maswali, anakaaje ndani yako? Haleluya. Anakaaje ndani yako? Anakaa wapi? Moyoni. Anakaa moyoni, anakaa kaaje? Lakini Biblia inaniambia kwamba Yesu anaweza kukaa. Na kitu cha ajabu ananiambia kwamba, tutaangalia baadaye, akikaa mtu atafanya sawa sawa na yule aliyekaa ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nijaribu namna hii. Ngoja nikulete kidogo leo kwenye imani, tutembee kidogo kwenye imani. Watu wengi wanapoitazama imani, wanaichukua imani sawa sawa na mazingira yao ya mwilini. Yaani kuna mtu anaposhika ndiye anasema ninaamini nimeshika. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unaposema Mungu amekuja, mtu anataka afungue macho aweze kutazama amuone Mungu. Akifika anapotazama anashangaa, anamwona mtu au anaona kitu kingine tofauti kabisa anachotegemea. Utanielewa tu taratibu hivyo hivyo, na Mungu akusaidie. Hebu fikiria kama wewe akili zako, wewe moyoni mwako ulikuwa unasema unaamini kwa sababu umeshika, maanake bado huamini. Ibrania Sura 11 mstari wa kwanza. Kama unaamini kwa sababu umeshika, wewe huamini. Maana anayeamini sio mpaka ashike. Inasemaje?
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ndio. Inatosha kwanza. Anasema imani haiwezi kuwa imani mpaka kiwepo kitu kisichoonekana. Kikishaonekana hakuna imani. Tuko pamoja? Kwa imani inapoanza kujengwa, isijengwe kwenye kitu kinachoonekana. Na watu wengi sana ukitazama wamejenga imani kwenye vitu vinavyoonekana. Na sasa hiyo sio imani. Imani ni kitu kisichoonekana. Na ndio maana tunapofika kwenye swala la Mungu, tusianze kumtazama Mungu kama kitu kinachoonekana, ukaanza kubeba tafsiri ni mwanaume, ni mwanamke, ni roho, haonekani. Haleluya. Kwa kama huwezi kufika kwenye kuamini visivyoonekana, kuwa na uhakika na vitu visivyoonekana, hakuna imani hapo. Na ndio maana hata kama ni uponyaji, usianze kusema ninaamini uponyaji kwa sababu unataka uone uponyaji. No, uamini uponyaji kwa sababu huoni uponyaji. Haleluya. Kwa hiyo ukiangalia msingi wa Bwana alipokuwa anafanya kazi yake, kuna maneno alikuwa anarudia sana sana. Angalia kile kitabu cha Yohana 10 mstari wa kwanza. 10, Yohana 10 mstari wa kwanza. Unasemaje mama mtumishi?
Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi.
Inatosha kwanza. Nenda ule mstari wa ngapi? Ule wa 7 na wa 8.
Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Kwa nini Yesu kuna mambo aliweka msisitizo kwenye amini, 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 amini? Kwa nini amini, amini? Manake kama hakuna amini, amini, hakuna msingi wa hicho anachokitaka. Haleluya. Anasema kama mtu hana imani, huyu mtu hayupo pamoja na yeye. Kwa nini amini amini? Manake tunarudi huku kwenye msingi anaposema amini amini, manake kile tunachokitarajia, ule muunganiko, kile tunachokitaka kinaweza kuonekana. Kile tunachokitarajia, tunachokitaka kinaweza kuonekana au kutendeka katika imani. Kuna vitu huwezi kuviona kwa jinsi ya kawaida. Kuna vitu unaweza ukaviona kwa jinsi ya imani. Na ndio maana ukianza kwenda kutaka kuviona uone mazuri, huwezi kuyaona. Unajua kwa nini tunakwama? Kuna wakati tunataka tuyaone mazuri, utashangaa unapotoka mabaya ndio utakayoona, sio mazuri. Kwa nini? Angalia. Unatumia njia gani kuyatazama? Unajua kuna watu wapo kama wale wengine walikuwa wamefuatana na yule ndugu kwenda kuipeleleza ile nchi ya Misri. Wanapotazama kwa macho wanatetemeka, wanaogopa. Unajua kwa nini? Kwa sababu hawaamini. Unajua nini? Macho yako yanaweza kukwambia kitu kingine, lakini imani yako ikakwambia kitu kingine.
Msikia najaribu kusema na wewe? Kuna wakati unachokiona kinatisha sana ndicho kidhaifu sana kwenye imani yako. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tuko pamoja? Anataka kuniambia kama nataka ushindi, basi natakiwa nianze kutengeneza imani kwanza. Mtu analalamika tena huko. Wakati unatazama unaona mabaya, na ndio maana imani haiwezi kuonekana kama hakuna dhoruba. Imani haiwezi kuonekana kama hakuna tatizo. Watu wengi sana, ili waanze kuiona amani ni lazima matatizo yaje. Yanapokuja matatizo ndipo imani unaweza kuona kitu kizuri. Wakati wote kama hakuna matatizo, imani yako haiwezi kuonekana, maana imani yako haiishi kama yanavyoishi macho yako na masikio yako. Mnaelewa? Haleluya. Ndio maana matumaini ya imani ni tofauti na matumaini ya macho yako. Unajua nini? Vitu vingi tunavyovitumainia kwa jinsi ya macho ndivyo vinavyotutesa. Kwa nini? Kwa sababu imani ni kitu cha rohoni. Ngoja nikae kidogo hapo. Nikae kidogo, maana hapo ni pazuri sana. Anaweza kupatikana mtu mwenye akili wa kunisikia leo. Imani yangu kama inaweza kunisaidia kuona visivyoonekana, maanake imani yangu itanisaidia kukiona uhai wa kitu. Itanisaidia kuona moyo wa mtu. Mtu anaweza akajilemba sura, lakini ndani ya moyo wake kuna kitu kingine, kuna giza kule ndani, kuna uchafu wa kila namna. Kwa imani yangu inanionyesha vile vilivyositirika. Haleluya. Unanielewa? Ndio maana ninapoenda kwa jinsi ya imani ninaanza kuona kingine, na ndio maana Mungu anasema inawezekana. Nenda kaangalia kwa macho yako utasikia haiwezekani. Nenda kwa jinsi ya masikio yako utasikia haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu masikio yako yatasikia kingine, lakini uhalisia ni kitu kingine. Haleluya. Amen, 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 amen. Kwa nini anasema amini, amini? Maana huku ndiko tunaweza kutazama kwa usahihi, mpendwa wangu. Ikipotea imani. Na ndio maana ni ngumu sana wakati mwingine wewe unapojiona una njaa, lakini imani yako inasema kuna chakula tele, nenda kaangalie chakula tele hakitakuja kama hutatumia jicho hilo hilo la imani. Macho yako yanaweza kasema hakuna pesa. Vipi imani yako? Kama hujajifunza kutumia imani yako, unaweza ukajikuta ghafla unaishi kama macho yako yanavyosema. Haleluya. Haleluya. Wakati mwingine macho yako yanaweza kasema kuna vita, lakini kumbe huyo adui ashateketea muda mrefu. Nasema imani, ukipita kwa jinsi ya imani itakuonyesha vitu ambavyo usingeviona kwa jinsi ya macho. Na ndio maana kwa nini tunaogopa? Kwa nini tunatetemeka? Kwa nini tuna mashaka? Ni kwa sababu hatuoni uhalisia wa vitu. Haleluya. Hatuoni uhalisia wa nini? Wa vitu. Mimi nakwambia kweli. Kama utajua uhalisia wa kitu itakusaidia wewe kupambana. Unajua kwa nini una mashaka wakati mwingine na maisha yako? Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako huwezi kukiona kwa jinsi ya macho yako. Efeso sura ya pili. Oh, sura ya kwanza. Anzia sio mstari wa 17 sijui. Tuone anzia hapo kama nipata.
Sura ya kwanza.
Yes. Anzia 17 hadi 20. Shuka vizuri pale kama wimbo.
17 mpaka 20.
Ndio.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Aha. Ndio. Okay. Roho ya hekima Na ya ufunuo katika kumjua yeye, maanake ndani ya kumjua yeye.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu.
Okay. Utajiri wa utukufu ulio ndani ya watakatifu. Huko nje, huko ndani.
Mstari wa 19. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio,
Sisi tunaamini kuna ubora, kuna ukuu, kuna uweza ndani usio wa kawaida. Endelea.
jinsi ulivyo
Oho, unavyofanana
kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake.
kwa kadiri ameweka hivyo, kwa kadiri ya utendakazi ya nguvu. Jaribu namna hii. Fikiria kuna mtu anajua kabisa yuko kwenye gari, lakini haoni steering wala brake wala gear. Haoni. Hiyo hiyo. Wewe unaweza ataanza kuuliza nje, eti kuna steering wapi? Unauliza mbona uko ndani ya gari? Unauliza wanaopita nje. Haleluya. Paulo anasema kwa jinsi ya imani, lile tumaini mlilo nalo linalozaliwa kwenye imani ni macho yanayoweza kukutazamisha kile Mungu alichoiweka. Iko nafasi ya uweza wa ajabu ndani yako, lakini hauwezi kuiona. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji kuitazama kwa njia ya imani, kwa jinsi ya roho. Ndio maana kuna mtu anajiona ni mdhaifu sana. Ni mdhaifu kwa sababu anatumia macho yake kujitazama. Unajua kuna wakati mwingine hata maadui wanapotutetemekea unaanza kujiuliza, hivi nilivyo wananitetemekea? Kuna kitu hujakiona. Upofu ni tatizo mpendwa. Shida sio kwamba Mungu amepotea. Shida iko ndani yako. Kwenye nini? Kwenye imani. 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 Anasema hivyo vitu vilivyoko ndani, Mungu ndiye anayetenda kazi. Ile mstari wa 20, kwa kadri ya utenda kazi. Haleluya. Kwa anatumia ile nafasi ya imani yako kukuonyesha na kukutumia kwa kutenda kazi. Tuko sambamba. Na ndio maana ili ukione kile usichokiona. Unajua kwa nini shetani anakaa sirini? Ni kwa sababu anataka akutie mashaka usione udhaifu wake. Na ndio maana tunapofika kwenye swala hili, kwenye somo hili, leo nimekaa kwenye imani kidogo, uanze kuona unapotaka kumkalisha Yesu kwa jinsi gani? Kwa jinsi hii ya kimani. Yesu anasemaje? Anasema mimi unavyoniona na Baba ndivyo copyright. Okay. Kumbe kupitia imani yangu ninaweza nikaona Yesu yuko karibu nami kuliko kawaida. Wakati wakina Filipo wanasikia habari za Baba, wao walikuwa wanafikiri ni nini? Yesu alikuwa anasema kitu cha imani. Kwa jinsi ya imani anamuona yuko hapo, anamuona baba yake yuko ndani yake. Kwa anapotii, anaposikia sauti, anasikia kama yuko ndani yake. Kwa anafanya kwa sababu anajua yuko na Baba. Na ndio maana alikuwa anakasirika sana wanaposema Baba yuko wapi. Ndio maana akawauliza, hamuoni kazi ninazozifanya hizi ni yeye anayefanya ndani yangu, sio mimi. Okay, kule anasema kwa kadiri ya utenda kazi wa uwezo wake. Tuko pamoja? Hawezi kutenda mpaka amepata nafasi na wewe umeanza kuona kilichopo ndani yako. Haleluya. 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 Nisikilize. Muonekano wa mwili sio muonekano wa roho. Muonekano wa mwili sio muonekano wa roho. Sisi tumeitwa watu wa roho, sio wa mwili. Tuko sambamba? Kwa ninapotaka kutembea, ukinitazama kwa jinsi ya mwilini kabisa, unaweza ukakuta hata upako wa kunipenda unapotea. Mungu akisema sema Baba, unaanza kushindwa kuelewa naanza wapi kusema Baba.
Utapata kigugumizi, lakini Mungu akianza kusema namna hii unaanza kuelewa kwamba nitaanzia wapi na uhuru wa kusema Baba. Ninachotaka kusema na wewe ni namna ambavyo ile imani inaweza kutengeneza uhalisia wa kitu na hicho kitu kikawepo katika ulimwengu wa roho na kikatenda kazi. Yohana Mtakatifu ile sura ya 4 ule mstari wa 24, afu tarudi pale juu tena mstari wa 23. Soma mstari wa 24 ulivyokuwa unapendeza vizuri.
Mungu ni roho, nao wamwabudio yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Aha. Inatosha. Nenda 17 17 Yohana.
Yohana 17.
Mstari wa 17. Safari chuo cha Biblia cha mahali hapa lazima mbobee wote.
Uwatakase kwa ile kweli,
Aha.
neno lako ndio kweli.
Aha. Mungu ni roho na wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika neno la Mungu, katika kweli. Tuko pamoja? Kweli ni nini? Ni neno la Mungu. Angalia, nilichotaka one Mungu ni nini? Ni roho, ni spirit. Sasa unataka ushike Mungu, hasikiki. Unataka kumkumbatia, hakumbatiki, huwezi. Na ndio maana hata kama kamoyo kako ni kadogo kama hii ngumi, anaweza kukaa kwa sababu ni roho. Hallelujah. Hallelujah. Hata kama una udogo wa kiasi gani, lakini anaweza kukaa. Na ndio maana anasema Mungu ni roho. Yohana 10 na ile 4 mstari wa 10 na 24 anasema Mungu ni roho, ni roho. Ni wanaotaka kumwabudu ni lazima waende rohoni. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hauwezi kumfikiri Mungu katika mazingira ya kuona. Lazima ujifunze kumfikiri Mungu katika mazingira ya kutokuonekana. Kuna mtu ananisikia? Sema amina kama nasikia. Ukianza kumtafuta kwa jinsi ya kuonekana, hautaweza kumuona huyu Mungu. Na ndio maana anaweza akatenda mambo mengi kwako, lakini itakuwa ngumu kuishi na wewe. Kwa nini? Kwa sababu yeye anataka nafasi, umweke nafasi mahali pasipoonekana, ukaamini kwamba anaweza kujenga kwa jinsi ya rohoni. Haleluya. Kuna wakati mwingine ukitafuta ushindi kwa namna ya kawaida huwezi kuona. Ukitafuta ushindi kwa jinsi ya imani unaonekana. Mstari wa 23 unasemaje?
17.
Yes. 4. 4 23.
Mstari wa 23. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Unapotaka kumtafuta Mungu, unataka kuona udhihirisho wa Mungu, usitafute udhihirisho katika vitu vinavyoonekana. Usimtafute Mungu akuthibitishie, akutambulishe, afanye jambo kwako linaloonekana. Ukienda kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, 26 na 28, huo sitasoma, andika kwenye daftari lako tu. Andika, msio wavivu, nyinyi wanafunzi. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 28. Utamkuta Mungu ambaye amemuumba mtu mwanamke na mwanaume, afu akaambia wakatawale. Lakini hawa watu walikuwa hawaonekani kwa jinsi ya mwili, walikuwa hawana mwili. Tunaelewana? Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 7 utakuta Mungu anaanza kufinyanga udongo aonekane mtu wa mwili atakayeonekana, ili ule wa rohoni achomeke kwenye udongo.
Na ndio maana shetani anapoenda kupiga kiimani, anapiga yule wa rohoni asionekana. Na ndio maana unapotembea unasema kwa kweli huyu mtu anatembea yuko vizuri, yuko, lakini yule wa rohoni aishapata shida. Kuna wakati unashughulikia mambo ya mwilini mwako yanayokuuma mwilini, lakini unasahau kuna kitu ambacho kinasababisha huo mwili uwepo. Kwa akipigwa huyo ya rohoni, huyo wa mwilini atadhoofika tu. Haleluya.
Amina.
Huo ni udongo. Mungu ni imani. Sema Mungu ni imani.
Mungu ni imani.
Sema Mungu ni imani.
Mungu ni imani.
Lazima ufike hapo. Unapotaka kumgusa Mungu, mpapase kwa jinsi ya rohoni. Unaweza kumpapasa. Ukitaka kusema naye, hebu fikiria kwa jinsi isiyoonekana. Unajua kuna watu anaposikia sauti anakuwa anataka amuone mtu ndipo aamini. Msikilize vizuri, unatakiwa usimuone ndipo aamini, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia, sio kwa kuona. Na ndio maana watu wengi tunapofika sehemu ya kumpa Mungu nafasi hauikuti kwa watu. Wakati Mungu anatamani atengenezewe nafasi ya rohoni na mtazamo wa rohoni na imani ya rohoni ndani ya mtu, huyu mtu anatafuta mtazamo wa mwilini, anaangalia mwili wake ulivyo, anaangalia kila alicho nacho, anaangalia namna alivyo, anasema Mungu sasa atakaa wapi kwa namna ilivyo. Ukipitia kwenye kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya kwanza, kuna kitu kingine utakiona kule. Pitia hivyo vitabu vya kina Petro utaviona. Unakuta anarudia neno lile lile. Anasema mimi ni Mungu. Anasema atakaa ndani yao. Akikaa ndani yao nini kitokee? Ili wawe watakatifu, kwa sababu mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi Mungu mtakatifu niko ndani yenu. Haleluya.
Amina.
Kuna wakati Mungu anatafuta akae ndani yako, lakini jiulize swali, nani anayempangisha, anayemfanya Mungu akae? Ni wewe, ni wewe. Kwa jinsi gani? Angalia imani uliyoitengeneza na kuona uhalisia. Na ndio maana kuna vitu vingine kama huwezi kuvipapasa kwa jinsi ya roho, huwezi kuvipapasa kwa jinsi ya mwilini. Wakati mwingine shetani anakuonyesha vitu ambavyo vinaonekana kama ni vizuri, lakini ni vibaya kwenye maisha yako. Kama Mungu angekuwa anazungumza na wewe, kama ungekaa kwa jinsi hii, ukajaribu ukachukua, ukaenda sokoni au ukaenda mahali ukabeba hela yako, hata kama na hela kubwa kama 10,000 au 20,000, zichenji shilingi 500 500, 1000 moja, zichenji kule ndani 200 200, mia ngapi mia ngapi, alafu zichukue kawe nazo nyumbani, katengeneze kamtihani kako kwako na darasa lako. Chukua hela moja baada ya nyingine, anza kuomba na uone kilichopo ndani ya hela. Unaweza ukazitupa zile hela ukafikiri sio hela, kwa sababu kwa jinsi ya mwili zinaonekana hela, lakini kwa jinsi ya rohoni sio hela. Sio zote ni hela unazoziona zinazunguka. Kaangalie wale makeshia, utasikia wana matatizo ya mikono mara kwa mara, wana matatizo ya kuchanganyikiwa mara kwa mara, wanashika mara nyingi hela, mara nyingi vichwa vinawasumbua, mikono inawauma, miguu inawauma. Unajua tatizo liko wapi? Nenda kaangalie. Walikuwa wapokee hela, walifikiri ni hela. Kwa shetani anapotaka kupitisha majini na roho chafu, anazigeuza kuwa hela, anazipeleka mahali kwenye watu, kwenye sehemu za watu. Kwa unambeba shetani kutoka sokoni, unampeleka hadi chumbani, namweka na kwenye mfuko. Sisemi usitumie hela, lakini najaribu kusema kitu na wewe. Wala sikutishi, najaribu kusema kitu na wewe. Unakuta shetani yuko ndani, namuuliza ulitoka wapi? Sema ni ulimbeba toka sokoni. Mimi nilikubeba ndio. Nilikubebaje? Sasa ulipoenda kwa fulani ukachukua. Nakumbuka wanangu, nimekutana na wanangu. Ananiambia baba naumwa. Nini kifua kinauma sana. Na nauliza Mungu nini kifua? Anasema eleni, shika eleni. Naiona eleni, nafikiri tulikuwa na wewe. Wakati Mungu anasema eleni. Kumbe kuna watu wanauza eleni, sio kama ni eleni, ni majini hawana kwa kuyapeleka, wameyapanga sokoni. Mlisikia hadithi kwamba yanajigeuzaga kwa vifuu vya nazi na maboksi. Inazigeuza pia kwa eleni na kwa vitu vingine pia. Nachosema haleluya.
Amina.
Haleluya. Inaonekana akili imevurugika kidogo. Nimekupeleka mahali ambapo hukutarajia. Sikiliza. Kazi Ya imani yako ni kukupeleka pale usipoweza kufika kwa jinsi ya mwili. Kazi ya imani yako ni kutengeneza kiti cha Mungu ndani yako, aketi na wewe ukijua upo. Yesu anasema yuko Baba ndani yangu, hamumuoni, yuko ndani yangu. Nini uhakika alio nao? Mungu anashuka anatengeneza kiti ndani yake, na akikaa ndani yake anaanza kusema na huyu Yesu anaelewa, sio kwa sababu anaelewa sauti ya Mungu, lakini ana uhakika na Baba kwa sababu imani yake amemjenga. Na ndio maana Mungu anaposema na wewe unakuwa na uhakika na ujasiri kwa sababu unaye Mungu ndani. Sema amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mnanielewa?
Amina.
Sasa kila mmoja anatamani aanzie hapo. Usitamani kuona ushindi kwenye raha, tafuta ushindi kwenye matatizo. Unapoona matatizo, hama. Tulisoma kwenye kile kitabu cha tulipitia huko kwenye kitabu cha Isaya na vitabu vingine huko, siwezi kurudia masomo, tulishapita huko nyuma. Alisema watu wanaonasa watu wangu na kutengeneza hirizi na kufunga kwenye mikono yao. Kwa unaweza ukamwona mtu ni kawaida tu, lakini mkono wake ni hirizi ndani. Akifanya kitu unaenda kaangalia kinachotokea. Sasa mtu yule anafanya mambo ya ajabu, unaenda kaangalia ndani ana roho nyingine. Ngoja nijaribu namna hii. Imani inapoweza kukaa ndani ya mtu inaweza ikawa roho kamili au silaha kamili. Nitasoma hivi vitabu haraka haraka, sijui kama utanielewa, lakini ndio hivyo hivyo. Nitumia dakika hizi 45 kumaliza somo langu haraka haraka. Twende kwenye kile kitabu haraka haraka, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 4. Inasemaje hapo?
5 mstari wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Ndio. Aha. Aha.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Aha. Inatosha. Imani ni nguvu halisi ya Mungu. Ukifika hapo inaweza ikafanya chochote. Efeso sura ya 6 mstari wa 16 inasema hivi: zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Hii ni Efeso 6:16. Hiyo tuisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Kama imani hii inaweza kutengenezeka kuwa ngao, inashindwaje kutengenezeka kuwa kiti cha Mungu kukaa ndani yangu? Kama inaweza kutengeneza chuma, inaweza kutengeneza pia chuma cha Mungu kukaa ndani yangu, cha kifalme. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Inawezekana, inawezekana. Hii imani ni nguvu halisi ya Mungu, inaweza kusaidia kushinda utawala wa giza. Imani. Imani. Imani inaweza kukusaidia kushinda. Kama hautaweza kusimama kwenye nafasi hiyo na kutaka kutembea kwa jinsi, nisikilize, utakuwa unashindwa kila siku. Shetani atakuwa anakufariji afu anakukung'uta sana. Kuna vitu, kuna milango ya shetani utaifungua mwenyewe na ataingia hadi chumbani. Ataingia. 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 Ukifika hapo, unaweza ukabeba kitu mwenyewe hadi kufika nyumbani. Ukifika ndani, Yesu anakuambia huingii nacho hichi. Mungu kina nini? Ni gauni tu, anasema huingii nacho hiki. Ambia Mungu nimepata kagauni haka kamtumba, anasema huingii nacho huku ndani. Sasa Mungu, si nimepata tu hiki, nimepata hiki kiatu, nimepata hiki, nimepata hii nywele, nimepata Kidani andia huingii nacho ndani. Sasa Mungu ni nini? Omba. Nakumbuka kuna mtu nilikuwa naomba naye, wakati nikienda kuomba naye, kwa jinsi ya kawaida alivaa saa, lakini kumbe amevaa nyoka. Wacha tuombe sasa kinachokuja kutokea. Haleluya.
Amen.
Najaribu kukuonyesha kwa jinsi ya imani hauwezi kukiona kisichoonekana kama hautatumia mlango wa imani. Na ndio maana kutengeneza mazingira ya Mungu kuketi inawezekana kwa jinsi ya imani. Hebu sogea kwenye imani mpaka hapo, ndipo unaweza kuona yanawezekana. Kama utasogea ni ngumu sana. Na ndio maana ukitembea sio kila unayemwona ni mtu. Kwa nini? Kwa sababu katika macho ya nyama unayotegemea anasema kila mtu ni mtu unayemwona anatembea mwenye miguu miwili. Haleluya. Simama. Simama. Simama mpendwa wangu.
Katika viumbe vyote Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Katikati. Katika viumbe vyote Yesu. Wewe Bwana, wewe uabudiwe. Bwana ni mtakatifu. Wewe mtakatifu.
Baba yetu, asante, tunakuhimidi, tunakutukuza katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye hai, unaishi milele kwa jina la Yesu. Baba, tunakuamini, tunakuabudu. Baba, tunasogea kwako kwa sababu wewe ni Mungu peke yako unayestahili sifa na utukufu, unayestahili sifa.
Sifa e Bwana, unastahili sifa e Bwana, na azama na nguvu. E Mungu ni hai, utabaki kuwa Mungu kwenye dunia hii, utabaki kuabudiwa, nasi tunastahili kukuabudu peke yako, maana unastahili. Unastahili Bwana kuabudiwa, unastahili Bwana kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili Bwana kuabudiwa. Ndio, ndio, yes, yes. Unastahili kwenye ibada ya leo Mungu, sifa na utukufu na heshima, wewe ndio peke yake unayestahili. Sifa na azama na nguvu ni vyako peke yako. Wewe unastahili sifa Bwana, unastahili kuabudiwa na kuheshimiwa peke yako. Wewe ni Mungu unastahili sifa, unastahili sifa Bwana, unastahili sifa Jehova, unastahili sifa. Kataramanderebo Riko Koria Mandarabasi, mguso wako kwa ajili ya watu wako siku ya leo. Nenda kinyume kabisa na kazi zote za adui. Nenda kinyume na kila jeshi lote la kipepo kwa jina la Yesu. Nenda kinyume kwa damu ya Yesu, kila nguvu za giza, kila roho chafu, kila roho za uharibifu, kila wakuu wa anga, kila wakuu wa giza, kila wakuu wa giza, kila namna, wanaokaa kwenye ardhi, wanaokaa kwenye hewa, wanaokaa kwenye anga, kila wakuu wa giza wa kila namna, wanaokaa kwenye madhabahu za kipepo kwa jina la Yesu. Oh, nasambaratisha kwa moto, naangamiza kila utawala wa giza, nateketeza kwa moto kila kazi zote za adui, nasimama kinyume na kila mkinzani, upinzani, kila vinavyoinuka kinyume na mapenzi yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naangusha kila ngome kwa jina la Yesu. Katarebosia manderebosia rimandarabasi katarikokoriamanda. Hakuna uganga wala uchawi, hakuna, hakuna kwa Bwana, hakuna kwa Bwana, hakuna kwa Bwana, hakuna kwa Bwana, hakuna kitachoweza kuinuka kikashindana na Mungu aliye hai. Tumechagua Mungu ambaye hajawahi shindwa. Tumemchagua Mungu wetu mshindi, tumemchagua Mungu wa miungu. Huyo ndio Mungu wetu, huyo ndiye tunayetaka kumwabudu, na huyo ndiye tukayemwabudu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio, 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 ndio. Haribu kila uwepo wa kipepo, haribu kwenye anga, kwenye nchi, kila mahali ambako adui amekuwa akisimama akiharibu watu wa Mungu, akiharibu kazi ya Mungu, akiharibu watumishi wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema na moto wako upite ukiangamiza, usiache chochote, usiache chochote. Pita kwa jinsi ya maombi, iwe kwenye mitaa, iwe kwenye wilaya, iwe kwenye mikoa, pita kila mahali, pita kila mahali. Jina la Bwana lazima litukuzwe. Sisi tupo kinyume na kila kinachoinuka, oh, na msalaba, na msalaba, kinachopingana na wokovu, kinachopingana na uponyaji, kinachopingana na ibada ya Bwana, kinachopingana na neno la Mungu, kwa jina la Yesu naangusha kila ngome, naharibu, nateketeza, navunja vunja, naangamiza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Rebosakariamandereo. Omba, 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 omba. Omba, omba. Kuanzia kwenye mtaa wa kwako, kuanzia kwenye mtaa wa kwako, kuanzia kwenye wilaya, kuanzia kwenye mkoa na tarafa, mikoa yote, operesheni ipite. Kila shetani anachoandaa, anachoteketeza, anachotekeleza ili kwa ajili ya kudhoofisha watu wa Mungu, lazima kiteketee kwa jina la Yesu, lazima kiteketee kwa damu ya Yesu, lazima kiteketee kwa jina la Yesu. Moto wako upite, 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 moto wako upite kwa jina la Yesu. Angusha Kila ngome, haribu, haribu falme, vunja, vunja, tawala, teketeza kila kazi zote za adui, haribu, haribu madhabahu zao. Haijalishi amekaa kwenye barabara, haijalishi amekaa kwenye nyumba za watu, haijalishi amekaa kwenye miti, haijalishi amekaa kwenye mito, haijalishi amekaa kwenye mabwawa, haijalishi amekaa kwenye milima au kwenye mawe, moto upite uteketeze, moto upite uharibu, moto upite uangamize, moto upite, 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 moto, moto upite, moto upite, moto upite. Haijalishi hii ni Tanzania ya Bwana. Oh, ni ya Bwana, ni ya Bwana, ni ya Bwana. Hii ni Tanzania ya Bwana, ni Tanzania ya Bwana. Maana Bwana ametupa kuketi hapo, ndipo ambapo baraka zetu zipo. Tunaharibu kila mipango ya kipepo inayoinuka juu ya baraka zetu, inayoinuka juu ya maisha yetu, inayoinuka juu ya mipango ya Mungu kwenye maisha yetu, kwa jina la Yesu. Kataribus katarimandirius. Omba, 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 kuzimu kutaruke. Shetani aachie watu wa Mungu, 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 shetani aharibike, shetani ateketee, kazi za adui zivunjike. Oh, wewe ni mwombaji, angamiza, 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 angamiza. Huyo huyo shetani ambaye anamtesa mwingine, ndio huyo anatafuta kukutesa na wewe. Kwa hiyo angamiza, usijali yuko kwa nani, usijali amesimama wapi, usijali anasema na nani, usijali anatumiwa na nani. Lazima ateketee, lazima akatike vipande vipande, lazima akatike vipande vipande, lazima akatike vipande vipande, kwa jina la Yesu. Katarebusiama. Ndio, ndio. Peleka moto kwenye madhabahu zote, peleka moto kwenye ikulu za shetani zote, peleka moto, peleka moto, peleka moto kwenye ikulu za shetani, kwenye ikulu za shetani na jeshi lake, yanakokaa majeshi yake, anakutunzia magonjwa, anakutunzia mapepo, anakutunzia silaha na magari ya kipepo. Kila silaha iteketee kwa jina la Yesu, kila silaha naiangamiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Silaha za kipepo zinaangamia, zinaangamia, zinateketea, zinateketea, zinateketea kwa uweza wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unaoteketeza, unaoteketeza vyote, moto wa Bwana, oh, moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze. Wewe ni wachawi wa ukoo wako, moto ukateketeze ziwe madhabahu za ukoo wako zikateketee. Haijalishi unazijua au huzijui, moto ukateketeze. Ndio, lazima ziteketee, lazima ziteketee kila madhabahu za kipepo unazozijua na usizozijua, zozote madhabahu, ziwe za jirani, ziwe za viongozi, ziwe za watu wa kila namna, haijalishi zilisahaulika, haijalishi zinatenda kazi, moto upite, moto upite wa Bwana, moto upite, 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 ukateketeze, ukateketeze kila madhabahu, kila madhabahu, ile madhabahu iliyoshikilia jina lako, iliyoshikilia maisha yako, iliyoshikilia uchumi wako, iliyoshikilia afya yako, iliyoshikilia huduma yako. Moto, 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 ifomoke vipande vipande, iteketee kabisa, iteketee kabisa, iteketee kabisa, iteketee kabisa. Ile madhabahu inayojishughulisha na maisha yako, madhabahu ya kipepo, madhabahu ya kipepo Inayojishughulisha na maisha yako, moto ukateketeze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto ukateketeze. Ndio. Haijalishi wameshikilia maisha yako, madhabahu hizo lazima ziteketee. Haijalishi wameshikilia uchumi wako, haijalishi wameshikilia uchumi, haijalishi wameshikilia watoto wako, hizo madhabahu hatuzijui. Tunaijua madhabahu ya Bwana peke yake, zingine hatujui, zingine hatujui. Tunachojua ni mtu mmoja. Oh, nilikuwa kipofu, sasa naona, naona sasa, naona sasa, na uhakika na huyu aliyefanya nione. Kwa madhabahu zingine hao ni maadui zangu kwa jina la Yesu. Ndio. Atarabusiamanda. Yes. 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 Walioshikilia vitovu vyako, walioshikilia vitovu vya watoto wako vilipowekwa, kila kilichoshikilia chochote, hatuachi, hatuachi. Musa anasema tutaondoka na vyetu vyote, hatutaacha upato nyuma, hatutaacha huduma wala watoto, hatutaacha baraka za Mungu nyuma, tutasonga nazo, tutasonga nazo, tunasimama kinyume na utawala wa giza. Rebosakariamandelebo rikukuriabosheketerebos rimandarawasia. Omba kwa ajili ya huduma yako, omba kwa ajili ya kizazi chako. Yuko adui ambaye anapambana na wewe, iko madhabahu ya kipepo. Haijalishi ulijishirikisha, haijalishi ulijiunganisha kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, lazima ibomoke, lazima iharibike, lazima ipasuke, lazima iteketee, lazima iangamie kwa jina la Yesu. Ndio. Omba, omba, omba. Nataka nione mtu akiomba, nataka nione mtu akiangamiza, nataka mtu nione akiomba. Zile madhabahu zilizokutesa miaka mingi, zilizosimama zikipingana na maisha yako, umekuwa uendelei kwa sababu yupo shetani anayepingana na maendeleo yako. Bwana ni wa maendeleo, yeye apingangi maendeleo, hapingi maendeleo. Yuko shetani mwenye hila, yuko shetani mwenye hila, yuko shetani mwenye hila, yuko shetani mwenye hila, yuko mpingamizi, yuko anayepingana na wewe, anayepinga maendeleo yako, anayesimama kuwa kikwazo kwako kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Omba, omba, pita kwenye huduma yako, pita kila mahali, pita kwenye wokovu wako. Yupo anayetaka ulale usingizi kwenye wokovu wako, anayetaka wewe usiombe, anayetaka wewe uwe masikini. Yupo shetani, yupo shetani anayeharibu mambo mazuri. Yupo shetani anayesimama hataki uwe na afya nzuri. Yupo shetani. Oh, lazima wepo mtu ambaye atamwangamiza. Oh, hatutaacha chochote, hatutaacha watoto wote, lazima wafunguliwe, lazima wafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio. Yeye ni Bwana wa vita. Mungu wetu ni Bwana wa vita. Mungu wetu ni Bwana wa vita. Oh, anapigana upande wako na wewe pigana pamoja naye. Oh, yuko upande wako anapigana kwa ajili yako, usinyamaze. Pigana na wewe pamoja naye, pigana pamoja naye, pigana pamoja naye. Yeye ni jemedari, wewe mwanajeshi pamoja naye. Anapopiga utawala wa giza, na wewe inua mkuki wako, inua maombi yako. Anaposema mwanangu kuna adui, oh, piga, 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 Wasiopenda uendelee. Safisha njia kwa moto, safisha njia kwa jina la Yesu, safisha kwa jina la Yesu, safisha kwa moto, kisisalie chochote, njia yako iwe nyeupe. Ndio. Yes, yes. Yes. Ndio. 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 Hatuna urafiki na utawala wa giza. Sisi ni wa nuru. Sisi ni wa nuru. Sisi ni wa nuru. Sisi ni watoto wa moto ula, wa moto ula, wa moto ula, wa moto ula. Na ndio maana lazima tuangamize maadui zetu, lazima tuangamize wanaosimama kinyume na Mungu wetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila upinzani na ukinzani kwa jina la Yesu zinavunjika ngome, ngome zinavunjika, ngome zinapasuka, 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 zinapasuka ngome, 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 ngome zinapasuka, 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 zinapasuka ngome kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pasuka kwa jina la Yesu. Ndio. Katarabus. Pasua, pasua, pasua. Pasua kila vibuyu, pasua. Pasua, pasua, pasua. Pasua na kuteketeza. Pasua, pasua. Pasua, pasua. Pasua, pasua. Pasua, pasua. Pasua, pasua. Teketeza, teketeza, pasua. Yes. Kataribus. Katariko. Yes. Oh, remanderius. Ribo sekenderebus. Yes, yes. Ndio, ndio. Wanaoshambulia kizazi chako ni maadui. Wanaoshambulia watoto wako ni maadui. Wanaoshambulia ndoa yako ni maadui. Wanaosimama kinyume na agano la Bwana ni maadui. Wanaopingana na wokovu na huduma yako ni maadui. Usimwache adui, usimwache adui, usimwache adui, usimwache, usimwache, usimwache. Ni adui, ni adui. Yeye hana huruma. Kwa nini muonee huruma yeye? Kama yeye hana huruma, kwa nini wewe muonee huruma? Rabosaka ya mandiru. Anayeshambulia mdogo wako, anayeshambulia kaka yako, dada yako, huyo ni adui. Anayesimama kuharibu familia ni adui. Moto upite, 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 mipango iteketee, teketeza kabisa, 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 ziteketee, maadui wateketee, maadui wateketee kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Wanaosimama kuharibu familia hao ni maadui. Yuko shetani amesimama, ana mpango mbaya na familia yako. Oh, leo lazima teketee, lazima wateketee maadui, zile hila za siri pamoja na ziteketee kwa jina la Yesu. Yes. Omba, omba kama mwombaji, kama askari wa Bwana. Omba, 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 omba. Kama vile ambavyo wameazimia kukupiga wewe, na wewe wapige waangamize. Kama alivyoazimia kukupiga wewe na kukuangamiza, wapige waangamize, wapige waangamize. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Upanga wa Bwana usiache chochote kwa damu ya Yesu. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante kwa ukombozi.
Asante kwa mguso wako. Asante jemedari wa vita kwa kushinda vita yangu siku ya leo. Yes. Yes. Yes, yes. Kandaribu. Kandaribu. Kwa jina la Yesu. Wewe ni mwema Mungu wetu. Wewe ni mtakatifu. Asante kwa sababu umeshinda vita pamoja na sisi. Asante kwa sababu umeshinda vita pamoja na sisi. Pamoja na sisi. Pamoja na sisi. Kandaribush. Yes. Yes. Kandaribush. Kandaribush. Yes. Zamaron, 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 Zamaron. Ndio. Nasikia kunena kwako yanena kwa lugha. Unasikia kunena kwa yanena kwa lugha. Maana kuna wakati hauwezi kumshukuru Mungu kwa namna ya kawaida. Kantaribus. Kuna mambo Mungu, mambo makubwa anatenda katika ulimwengu wa roho. Na kuna mambo anatenda katika ulimwengu wa roho makubwa tunajua. Tunajua Mungu anatutendea. Na wakati mwingine Mungu akisema namna hii, kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Kuna vifungo vinaachilia, kuna vifungo vinakatika, kuna vitu vinavunjika. Ndio. Kantaribus. Kantari mandiribus. Yes, yes. Ndio, ndio. Mshukuru Mungu katika roho. Mshukuru Mungu katika roho. Mshukuru Mungu katika roho. Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes. Ndio, ndio. Tazama kama vile wana wa Israeli walipokuwa wanavuka bahari ya Shamu, ghafla wakashangaa yule Misri, watu waliokuwa wanawaogopa wanazama kwenye ule mto, wanazama kwenye ile bahari, wanazama kwenye ile bahari walipotaka kupita njia ile ile. Kantaribu sikitarabasi. Yes, yes. Ndio, ndio. Yes, yes, yes. Yes. Yes, yes. Ona katika ulimwengu wa roho adui yako anavyozama. Ona adui yako anavyozama katika ulimwengu wa roho. Ona anavyovunjika vipande vipande. Ona vile Bwana anavyosema mimi ni Mungu nisiyeshindwa na chochote. Mungu ninaweza kushinda kila kitu. Kila vita naweza kushinda. Ribo shekenda. Ramanda ramanda ramanda. Riko koria bo shekenda ramanda rabasia. Yes, yes. Ndio. Kataribu. Katari kukurema. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio. Uri sema. Kataribu. Santa Kantari mandiribush. Karibush. Yes. Kuna mtu anataka kumfungua Mungu katika roho lakini ndani yake hajiachilii ipasavyo. Sielewi ni nani mtu anataka kufunguliwa kwa jinsi ya rohoni. Roho anataka kufanya kitu ndani yake katika ulimwengu wa roho ndani yake. Lakini mtu anategea kuomba, anategea kujiachilia mbele za Bwana. Yes. Yes. Kuna kitu Mungu anataka kuumba kwa mtu. Kuna kitu Mungu anataka kufanya ndani yake.
Yes. Uri